E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Usiku wa kuamkia leo, Harmonize pamoja na Marioo wameweza kubariki kiwanda cha Bongo Flava kwa kuachia dundo lao jipya ambalo linaitwa Away, ikiwa ni mwendelezo wa kombo yao fulani hivi ambayo ilifanya vizuri pia kwenye wimbo unaoitwa Naogopa nadhani. Lakini leo pia ngoma nyingine ambayo imeweza kuibua maneno mengi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia comments zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wa Rayvanny pamoja na Dayo, ni baada ya kuweza kuachia ngoma au kuweza kutoa remix ya Huu Mwaka. Huu Mwaka ni ngoma ya Dayo na ni ngoma ambayo imeweza kupata mapokezi makubwa kweli kweli kwa mwaka huu 2024. Na Dayo kipindi ambapo anafanya interview kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini, aliweza kufunguka na kusema baadhi ya mastaa mbalimbali ikiwa ni Bongo lakini pia nje walimcheki wakiwa wanatamani kuweza kufanya naye remix. Na mtu ambaye amekuja kuwa wa kwanza kuweza kutoa au kuweza kuachia dundo hilo akiwepo ni pamoja na Rayvanny. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa remix ya kazi mbalimbali ambazo zinafanya vizuri kweli kweli hasa hapa nchini, lakini kuna pia collab ambazo amewahi kuhusika za nje ikiwa ni kwa upande wa remix na bado zikafanya vizuri. Comment zimekuwa ni nyingi na watu wamekuwa wakimtuhumu kwamba amekuwa akitembelea upepo wa vijana hawa wadogo ambao wamekuwa wakijitafuta, na kipindi ambapo wanajipata Vanny Boy Ray Vivan CEO wa Next Level Music amekuwa akipita nao. Sasa leo nakusogezea orodha ya remix ambazo Rayvanny ameweza kuzifanya, lakini pia nitakusogezea pia idadi ya viewers ambao wameweza kupatikana kwenye remix hizo ambazo Rayvanny ameweza kufanya, lakini pia nitacollaborate na ngoma OG uweze kujua vipi Vanny Boy anapata faida, lakini pia wale ambao wamekuwa wakifanya nao kazi wamekuwa wakifaidika, wakinufaika na kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Tunaanza na Huu Mwaka ya Dayo X Rayvanny official lyrics video ameweza kuiachia leo, ina masaa 5 kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake Rayvanny, ina tayari viewers 46,000, lakini ukitazama ya Dayo ambayo ni OG ambayo imeachiwa siku kama 12 zilizopita ina viewers zaidi ya 200,000. Inaonekana kabisa kuna mmoja ambaye tayari anamkimbilia mwenzake, yani masaa 5 46,000. Dayo kuna namna. Lakini ukiachana na hiyo kuna Chino Kid featuring X2 Kids. Lakini pia Mfana Kagogo ameweza kuhusika. Ngoma inaitwa Jibela official dance video ambayo Chino Kid aliweza kuitoa, ina zaidi ya miezi 11 kwenye ukurasa wake wa YouTube, ina viewers milioni 1.3, yani miezi 11 lakini ina viewers milioni 1.3. Sasa remix ambayo ipo kwenye ukurasa wa Rayvanny ambayo ni Chino Kid X Rayvanny Jibela Remix, S2Kids na Mfana Kagogo pia wameweza kuhusika hapo, ina zaidi ya viewers milioni 2.3 viewers na ina miezi 8 pekee. Ile OG ina miezi 11 ina viewers milioni 1.3, lakini remix ina miezi 8 pekee ina viewers milioni 2.3. Kuna ngoma ya Mabantu ambayo inaitwa Star Remix ambayo imetoka mwaka mmoja uliopita, ina viewers 399,000, lakini original ina viewers 700,300 mwaka mmoja uliopita. Hii Star Remix ni ya kwao Mabantu na iliweza kufanya vizuri sana. Unanichukulia star, mimi mwenyewe star, baba yangu star na mama yako star, vile vile nene star. Nyingine ni Uko Single Studio Vibes. Hii ni ya moja kati ya kundi la kwaya ambalo linafanya vizuri sana, Zablon Singers, lakini Rayvanny amepita nayo pia akaona bwana uko single, hapana, tayari nina remix. Ina zaidi ya miezi 4 tangu ameitoa, ina viewers 217,000. Ile ya original nadhani imeweza kuipita hii. Kuna Gucci featuring Rayvanny Jennifer official video ambayo ni remix, ina viewers zaidi ya milioni 21 miaka miwili iliyopita. Mapopo remix ina mwaka mmoja, ina viewers milioni 11 Yes, milioni 11, lakini original ina zaidi ya viewers milioni 20. Hizi ni baadhi ya remix ambazo Rayvanny pia ameweza kupita nazo na zimeweza kumnufaisha kwa namna moja ama nyingine. Kile ambacho wasanii wamekuwa wakikieleza ni kwamba wasanii hao wakubwa wamekuwa wakiwatafuta, lakini sio kwa kufanya ngoma mpya, bali ni kuendeleza kile ambacho wamekuwa tayari wamekwisha kukifanya. Vipi? Upepo unakuwa fresh, wasanii wadogo waendelee kukubali kuendelea kufanyiwa remix ya ngoma zao au wakatae na watafute ngoma mpya ili kuweza kusogea zaidi. Dondoshe maoni yako hapo, kisha nitapita nayo kwenye kipindi ambapo nitakuja tena kwenye kusogezea story mbalimbali za kiburudani lakini pia michezo. Mimi naitwa Official PMTZ underscore. Make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_.